Kumradhi mtazamaji, hapo kidogo kulikuwa na mtafaruku wa picha za kucheza, lakini kukuarifu tu ni kwamba wavuvi kutoka eneo la Uyombo Matsangoni katika kaunti ya Kilifi na pia sehemu za Lamu wamenufaika na jumba la kuhifadhi samaki kutoka kwa Jumuiya ya Mataifa ya Ulaya, yani AU. Akizungumza wakati wa kuwakabidhi wavuvi hao vifaa hivyo, mkuu wa utawala katika ubalozi wa EU hapa jijini Nairobi, Alexandria Barona, alisema kwamba jumba hilo litawasaidia wavuvi hao kuimarisha maisha yao. Aliongezea kusema kwamba mikakati imeweka ili kuhakikisha kwamba wavuvi katika kaunti tano za Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River na Lamu watafaidika na mpango wa kusafirisha bidhaa zao moja kwa moja hadi katika soko la bara Ulaya.
Our fishermen, all the fish, most of the fish they catch, they are bought by Chinese middlemen, especially the lobsters from Lamu. Then they export them to China, where they are repackaged and exported back to Europe as a product of China. We cannot export directly to Europe because we do not have the certification. This is one thing that we raised with the Italian authorities at our last visit, and it will really be helpful to our fishermen if we could get assistance on how we can get certification that will enable our fishermen to export their products directly from Kenya to Europe.
Yes, you have helped us as the coast counties. You have given us boats, we have trained our people, but still all these fishermen, after they get this good harvest, you have now the money is from the European Union, but it's benefiting the Chinese. So we really insisted on this in our meeting in Rome, that we get the European Union to get also an investor who can get the certification both in Europe and locally here.
We fully understand what you're saying about the fact that right now the Chinese may be the one benefiting the most from the skilling of the fishermen that we've done so far. And it's something that we want to look at in terms of making the economic partnership agreement between the EU and Kenya a reality and a major economic opportunity for both European and Kenyan.
Tukirejelea taarifa yetu hapo awali ni kwamba vijana kutoka vijiji kadhaa kaunti ya Busia wamekumba